Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa leo, ikiwa ni Ijumaa ya Januari 28 mwaka 2022. Mimi ni Saidi Msumi. Klabu ya Azam FC leo itashuka dimbani kupambana na klabu ya Transit Camp kwenye mchezo hatua ya 32 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup kwenye uwanja wa Chamazi majira ya saa 1 kamili usiku. Huku kesho kukiwa na michezo miwili baina ya KMC dhidi ya Ruvu Shooting, ila hali Yanga wakipambana na Mbao FC, huku siku ya Jumapili Simba ikipambana na Dar City, wakati African Sports wao wakipambana na Mtibwa Sugar. Huku matokeo ya jana, Dodoma Jiji wakishinda kwa magoli 4-0 dhidi ya Sumbawanga United, Polisi Tanzania wakichomoza na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Ndanda, huku Baga Friends wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Katamine. Hatua ya robo fainali ya michuano ya AFCON inatarajiwa kuanza hapo kesho kwa wenyeji Cameroon kupambana na Gambia majira ya saa 1 kamili usiku, huku Burkina Faso wakicheza na Tunisia Tai wa Carthage saa 4 kamili usiku. Ilhali Jumapili mafarao wa Misri, mabingwa mara saba michuano ya AFCON, wao watakuwa na kibarua pevu dhidi ya timu ya taifa Morocco, Simba milima ya Atlas, huku Simba wa milima ya Teranga Senegal wao watapambana na Equatorial Guinea, huku macho ya wengi yakisubiri kuona nyota Vincent Aboubakar mwenye magoli 6 kama atavunja rekodi ya magoli 9 iliyowekwa na nyota Ndaye Pierre Mulamba kutoka nchini Zaire, sasa DRC, kwenye fainali za mwaka 1974 nchini Misri. Klabu ya Aston Villa imekamilisha usajili wa mlinzi wa zamani wa Arsenal Callum Chambers kwa kandarasi ya miaka 3.5, huku sasa nyota huyo akichukua nafasi ya mlinzi wa kati Axel Tuanzebe aliyekuwepo kwa mkopo kutoka United alitimkia katika klabu ya soka ya Napoli ya nchini Italia. Huu unakuwa usajili wa 4 wa kocha Steven Gerrard ndani ya viunga vya Villa Park baada ya kuwasajili nyota Philippe Coutinho kwa mkopo kutoka klabu ya FC Barcelona, Lucas Digne kutoka Everton na Robin Olsen kutoka AS Roma. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu wa swali letu la jana lililouliza: kwenye mashindano ya AFCON makala 33 ya mwaka 2021, kadi nyekundu zimetolewa ngapi mpaka sasa? Jibu ni kwamba kadi nyekundu 13 zimetolewa mpaka hatua ya 16 bora. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye kwizi yetu ya leo inayouliza: mwamuzi gani kutoka nchini Tanzania aliyechaguliwa kuchezesha kwenye michezo ya AFCON 2021? Majibu ya swali haya utayapata Jumatatu kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Michuano ya wazi ya Australia kwa mwaka 2022 kwa upande wa wanaume hatua ya nusu fainali inaendelea tena leo, ambapo nyota kutoka nchini Hispania Rafael Nadal anapambana na nyota kutoka nchini Italia Matteo Berrettini, wakati mchezo mwingine Mgiriki Stefanos Tsitsipas yeye atapambana na Mrusi Daniil Medvedev kujua nani atatinga hatua ya fainali. Mapema hapo jana kwa upande wa wanawake, bingwa michuano ya Wimbledon 2021 Ashleigh Barty yeye alitinga hatua ya fainali kwa kumuondosha mwanadada kutoka nchini Marekani Madison Keys kwa seti 6-1 6-3, huku mwenzake Marekani Danielle Collins akimuondoa Mpoland Iga Natalia Swiatek kwa seti 6-3 na 6-2. Mtendaji mkuu wa zamani wa vilabu vya Chelsea na Manchester United Peter Kenyon amesema mtendaji mpya wa klabu ya Manchester United Richard Arnold ana kibarua pevu ndani ya klabu hiyo, tofauti na watendaji wengine wa vilabu vya EPL. Kenyon aliyedumu United kuanzia msimu mwaka 2000 mpaka 2003 kabla ya kutimkia Chelsea, amesema mtendaji huyo anayeanza kazi Februari mosi anakabiliwa na presha kubwa kwa kuijenga upya United, huku akitengeneza mfumo mzuri wa kupata matokeo uwanjani, huku Arnold akichukua kijiti cha Ed Edward. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuelekea hatua ya robo fainali AFCON 2021.
Michuano ya mataifa ya AFCON itaendelea tena Januari 29, 2022 siku ya Jumamosi ya kesho. Lakini stori kubwa ya michezo hiyo ya hatua robo finali ilikuwa ni mchezo wa Gambia dhidi ya Cameroon, ambao Gambia yenyewe imefuzu mara ya kwanza kwenye hatua hiyo kwa sababu michuano hiyo anashiriki mara ya kwanza. Kwenye rekodi ambayo imekaa muda mrefu bila kuvunjwa ni ya Pierre Ndaye Mulamba kutoka DR Congo, ambapo mwaka 1974 alifunga mabao 9 kwenye msimu mmoja wa AFCON. Kwa hiyo michuano inamalizika, hayupo ambaye kwenye mchuano wa msimu mmoja alifunga mabao mengi zaidi. Kwa hiyo Vincent Aboubakar wa Cameroon yeye ana mabao 7. Tunatazamia kama ana nafasi ya kufikia au kuvunja rekodi ya Pierre Ndaye Mulamba kutoka DR Congo, ambapo alishiriki michuano ya AFCON mwaka 1974 nchini Misri na alifariki 2009 2019 akiwa na miaka 70 nchini Afrika ya Kusini.
Kwa leo tulokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufate kwenye mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.